Mpira kocha anaweza akabadilisha mifumo, akaitumia mifumo kadhaa katika mechi. Nadhani Fadlu watu wengi hawajamtambua vizuri. Fadlu Davids ni kocha ambaye anapenda sana kusoma mpira, kusoma ile game inakwenda vipi na kucheza na kunyumbulika kulingana na mpinzani anavyokwenda. Sasa mchezaji wa namna ile kama Neo Maema anaweza akawa ni mchezaji bora zaidi, kwamba akafanikiwa kuweza kwenda sambamba na mfumo wa mechi hiyo.
Unaweza ukasema kwamba Simba wamelamba dume kwa Neo Maema
Naam, hiyo ni hakika, naweza nikasema hivyo pasipokuwa na shaka
kwa hoja zipi za haraka haraka? Pengine nini ambacho anakuwa nacho ambacho wachezaji ambao wapo Simba kwa sasa wakiwepo wa kigeni na wazawa ambao wapo kwa sasa wanaweza kinakosekana?
kwamba Neo Maema amechezea Mamelodi Sundowns, ameshiriki pale na ameshakuwepo katika kunyanyua makwapa mara kadhaa. Hawezi kuja Tanzania akawa ni mtu wa nyuma ya, itakuwa ni sehemu nyingine, ni kwamba atakuwa anarudi nyuma kimafanikio au kimaisha. Kwa hiyo nina hakika kwamba ataongeza ladha na nguvu.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Like Media. Kama ambavyo unafahamu, tukiwepo hapa pia tunapata nafasi ya kuzungumza mengi yale ya kimichezo ambayo bila shaka ulikuwa uyafahamu, lakini unaenda kuyafahamu zaidi kwa sababu unaenda kuwatafuta watu ambao wana ubobezi mkubwa sana wa masuala mazima ya kimichezo. Na leo hii moja kwa moja tunaenda kuungana na mwanamichezo kutoka pale Afrika Kusini kwa Madiba. Tunamzungumzia Fortunatus Kamsofi ambaye tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezaji Neo Maema ambaye amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba na akichezea timu ya taifa ya Bafana Bafana inayoshiriki mashindano ya CHAN kwa sasa. Na kikubwa sana utakuwa unakumbuka pia tushia kumzungumza mchezaji ambaye anachezea klabu ya Yanga kwa sasa ambaye amesajiliwa kwa maana ya Andy Boyeli, akamzungumzia the way ambavyo anamfahamu, lakini huyu kwa sababu ni mwanamichezo ataenda kutuambia kuhusiana na Neo Maema. Ni mchezaji wa aina gani? Kiungo mshambuliaji au tunaweza kusema wachezaji ambao wanacheza katika eneo la juu la kushambulia. Yeye anamfahamu vipi? Ametokea wapi? Ubora wake, ataenda kuisaidia Simba katika michezo hiyo. Naungana naye moja kwa moja Fortunatus Kamsofi. Fortunatus, habari ya muda huu?
Njema kabisa ndugu yangu Rugano hapo, habari za huko?
Huku njema kabisa. Afrika Kusini wanasemaje?
Huku tunakwenda sawa sawia, tunashukuru, tunafuatilia kwa ukaribu kabisa CHAN ikiendelea vyema. Hongera kwa Taifa Stars, na tuna hakika kabisa kwamba watafanya vyema katika mechi zinginezo mpaka hatua ambayo wanaweza kututoa kimasomaso.
Ndio.
Ni historia inaandikwa, kwa hiyo nina imani kila kitu kitakwenda vyema.
Naam, hebu tusalimia angalau hata Kizulu au lugha yoyote inayotumika huko Afrika Kusini. Tusalimie angalau watazamaji na wafuatiliaji basi wa Like Media wafahamu kabisa kwamba huyu bwana amekaa muda mrefu huko.
Nisema tu sanibonani bafu wetu, yaani habari zenu au salamu ndugu zangu. Sanibonani.
Sanibonani, eh?
Yebo.
Sawa.
Sasa wao wanatakiwa waitikie hiyo yebo.
Yebo.
Nasa kunjani, nasema kunjani ngiyaphila. Uyaphila ya ngiyaphila nami. Siyabonga.
Siyabonga.
Nashukuru ya.
Siyabonga, siyabonga, nashukuru.
Siyambonga uNkulunkulu. Siyabonga ya.
Okay.
Siyabonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mkulukulu.
Siyabonga mkurukuru.
Umkhulu, lo mkhulu, mkulukulu.
Okay, sawa. Tuzungumze sasa kuhusiana na Neo Maema. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuja kukanyaga ardhi ya Tanzania, lakini wakiwa wameifuata timu kutoka pale Msimbazi, Simba Sports Club. Wekundu wa Msimbazi wameona ni mchezaji ambaye anahusika moja kwa moja kwenda kuisaidia kuinasua katika mtego ambao Simba wapo sasa hivi, ikiwa imefungwa na watani wa jadi Yanga mara 5 mfululizo. Neo Maema anaweza kuwa mkombozi wa ng'ambo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ni mchezaji wa aina gani kwa wewe ambao umemfuatilia hapo Afrika Kusini?
Kwa ujumla naweza kusema kwamba wanaendelea kuitengeneza Simba Sports Club iwe moja kati ya timu ambazo zinachanganya, zinatengeneza mchanyato, inaitwa mchanyato, yani ni muunganiko wa aina au ladha tofauti tofauti ya soka ili kuelekea mafanikio, kwa sababu ninarejea katika kocha Fadlu Davids ambapo yeye anafahamu hii tamaduni ya Afrika, hususan tamaduni ya Afrika ya Kusini, na ameshakiona kitu gani labda kinaonekana katika upande wa nyumbani hapo kinatakiwa kiongezewe au kiongezeke ili kusudi kuwe na ladha au na kitu kipya nyumbani. Nina hakika kabisa kwamba Neo Maema atakuwa ni mmoja kati ya vijana ambao watafanya vyema au wanafanya vyema katika picha tunasema wakiwa chini ya Fadlu Davids. Fadlu Davids ana history ambayo hapo awali wakati anakuja nyumbani, wakati anafika Simba, niliwaambia watu wengi kwamba ni kocha ambaye ana muda mchache sana wa kuzungumza, lakini anaamini sana kwenye vitendo na anapenda sana vijana. Kwa hiyo hawa unakuta kwamba wachezaji kama wakina Neo Maema, huyu mchezaji aliyekuja hapo, hawa ni wachezaji ambao wanafahamu, wanamjua kocha ambaye yuko hapo Simba.
Ndio.
Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba mi naiangalia Simba tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa mwaka wa jana, na David sasa anataka yani anataka anawe mikono iwapo ashindwa sasa kutekeleza jambo ambalo alikuwa analihitaji, basi kamba iwe karibu katika shingo lake. Hapo awali alikuwa anazungumza kwamba anaijenga timu, lakini timu ilifika fainali.
Ndio.
Je, akisema sasa timu ndio yuko nayo mkononi, ana azma gani? Kwa hiyo nina mashaka makubwa kwamba ana azma yake si njema sana kwa timu pinzani. Ni mtu ambaye anakwenda for the killer punch. Nikisema killer punch, wanasema yani ngumi yake ile ni ngumi ya kumaliza kabisa. Naam.
Naam, kwa hiyo unazungumza vipi kuhusiana na usajili wa Simba kumchukua Neo Maema? Neo Maema ni mchezaji wa aina gani? Kwa sababu unaonekana kama anaweza kucheza namba 9, namba 10, namba 8 na winga zote, kwa maana 7 na 11 zote anaweza akacheza kama ni versatile player. Kwa upande wako ambao umemfuatilia kwa ukaribu zaidi, lakini alikuwa pate nafasi pale Mamelodi Sundowns, Simba wanamsajili, huoni kama watakuwa wamemsajili dormant player?
Ni hili swala la mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns na kutokuwa na ule muda wa kutosha wa kucheza michezo hauwekwi kwamba ni dormant. Mimi naamini kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ataweza kuweka ladha kubwa na ataitengeneza Simba katika uwezo mkubwa, kwa sababu anaweza kuleta ule ujuzi aliyouchukua huku Mamelodi akaenda nao pale. Lakini pia kumbuka kwamba alikuwepo na Bloemfontein Celtic, Siwelele, hawa walikuwa wanatoka huko Bloemfontein, Free State, akiwa mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakifanya vyema sana katika ushambuliaji pale katika kiungo wa kushambulia, akicheza mechi takribani 60 na akapata goli zake 3. Sasa yeye ni mzuri sana. Nikisema hivi, ni mchezaji ambaye anajua namna gani ya kuweza kuiunganisha. Yaani unajua ili gari iweze kutembea ina vitu vingi. Watu wengine wanadhani kwamba gari inakwenda labda kwa sababu kuna tairi, lakini kuna oili, kuna mafuta, kuna vitu kama vile gearbox, lakini kuna difu hapo na vitu kama hivyo. Sasa yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana katika kutengeneza muunganiko wa timu iliyo bora, na ndio maana unakuta kwamba anacheza namba nyingi na ni mzuri kwa kocha ambaye angeweza kumtumia. Sasa utaweza kuniuliza kwa nini alishindwa katika Mamelodi Sundowns? Ni kwamba si kwamba alishindwa, hapana. Ni mfumo na namna ambayo kocha akishafika katika timu kubwa hizi Huwa anaweza kufika akakuta wachezaji wa aina fulani wakacheza na wakampa matokeo. Hii inakuja kuwanyima nafasi wachezaji wengine wenye uwezo, hata inawezekana ikawa zaidi ya wale wanaoonekana, lakini kwa sababu kocha yeye anachotaka aweze kulinda kibarua chake, basi hili linakuwa ni tatizo kwa mchezaji. Na hili hapa Afrika ya Kusini limelaumiwa sana na wachezaji mashuhuri wa zamani waliocheza soka hapa Afrika ya Kusini, ikiwemo Jabu Mahlangu au Jabu Pule wakati huo. Ni wanamuitaga mpaka leo ni king of dribbling.
Ndio.
Yeye ni mtaalamu wa kuchezea mpira, Shibobo Tamaya na vitu kama hivyo. Anasema Mamelodi imekuwa ni kama scrapyard, Kiswahili wanasema kama karakana, kwamba inawachukua wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa sana, lakini sasa kwa sababu pale wanakuwa ni wengi na wanaocheza mpira bahati mbaya ni 11 kwenye mechi moja. Sasa pale ni mpaka mtu aumie au iwe vipi ndio mtu uingie tena ucheze, na bahati mbaya ukaumia, ili urudi tena kwenye ile nafasi ni kwamba yule mwenzako naye afanye makosa makubwa kweli kweli. Sasa hili linakuwa ni tatizo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni bora na ni mzuri, ambaye atawasaidia Simba kwa namna moja au nyingine.
Kwenye timu ya taifa inaonekana ni kapteni kwenye wachezaji wanaocheza mashindano ya ndani kwa maana ya chani ni captain, na ameshiriki katika mashindano. Mechi nyingine ni ile ya Misri na South Africa ambayo ilichezwa pale Free State, alikuwepo katika ule mchezo, lakini Mamelodi Sundowns alikuwa apate nafasi. Unaweza ukaizungumziaje hiyo hali? Ni kwamba kweli kwamba huenda Cardoso alikuwa ampendi tu, lakini ana uwezo mkubwa, lakini ukija kwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Bafana Bafana ni kama anamuelewa, ndio maana akampa nafasi, sababu Afrika Kusini ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wengi sana. Kwa kocha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini inawezekana akaona na kipaji, afu Cardoso akuona kama alikuwa anafaa kuwepo pale.
No, haya mambo nimezungumza hapa kwa sababu unaona, kwa mfano mechi ya upande wa pili wa kurudiana dhidi ya Malawi katika uwanja wa Loftus Versfeld, alikuwepo pale, unaona, na yeye kutokana na uzoefu wake alisaidia kwa namna yoyote ile kuweza kushinda ule mchezo katika mechi ile ambayo goli lilifunga na Kwanda Ngonyama.
Ndio. Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa hii alizungumza kocha wa Bafana na akamzungumzia, na samahani naenda nje kidogo, nazungumzia Arthur Zwane ambaye ni mnaita ana mashuhuri kama Mshini. Sasa alikuwa anasema huyu mzee okay, ni mtu mzima sasa hivi, ni zaidi ya miaka 33, ni mchezaji ambaye ana uwezo sana, lakini sasa kocha Cardoso kama nilivyokuambia, yeye anachoangalia ni kwamba ameshashinda mechi hizi na watu hawa, kwa anaogopa wakati mwingine, unajua hivi barua tena kwangu hapa tia maji tia maji, pangu hapa tia nini, wanasemaje, pangu pakavu tia mchuzi.
Ndio.
Akishaona ameshapata timu ambayo inaweza kumsaidia anaogopa. Mtoto anaitwa Thapelo ambaye Simba pia walikuwa wakihusishwa kwamba angeweza kuja huko.
Thapelo Maseko.
Huyu ndiye aliyekuwa mchezaji, naam, Thapelo Maseko. Huyu alikuwa ni mchezaji bora katika michuano ya ile klabu bingwa ya Afrika ya kwanza, lakini akawa hapati nafasi mara baada ya kupata majeruhi huko Ivory Coast. Kwa yote hiyo yote naweza nikakwambia kwamba ni mfumo tu wa timu ndio unaoleta shida kwa wachezaji kama huyu ambaye anakuja hapa Neo Maema. Huyu ni kocha anamwamini kabisa kwamba experience alionayo, yani ule uzoefu aliokuwa nao na kitu alichokuwa nacho na kipaji anacho kweli, hawezi kuiangusha timu. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa.
Kwa hiyo unaweza
Bloemfontein Celtic alikuwa mchezaji mzuri na alifanya vizuri kule, na ndio maana Mamelodi wakamchukua.
Ndio.
Ilikuwa mnamo mwaka wa 2021 kwamba angeweza kuwasaidia kuongeza ladha na udambwi udambwi na mafanikio katika timu.
Ndio. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Simba wamelamba dume kwa Neo Maema.
Naam, Hiyo ni hakika, naweza nikasema hivyo pasipokuwa na shaka.
Kwa hoja zipi za haraka haraka, pengine nini ambacho anakuwa nacho ambacho wachezaji ambao wapo Simba kwa sasa wakiwepo wa kigeni na wazawa ambao wapo kwa sasa anaweza kinakosekana kutoka kwake, kutoka kwao?
Kwanza ujuzi, uzoefu. Pili ni nafasi anazoweza kuzicheza, ni kwamba anaweza akatumika kama kiraka, ataziba yale mapengo ambayo wakati wote au namna yote anaweza mtu fulani akawa hayupo au ni namna gani, hata ndani ya uwanja. Unajua sasa hivi mpira kocha anaweza akabadilisha mifumo, akaitumia mifumo kadhaa katika mechi. Nadhani Fadlu watu wengi hawajamtambua vizuri. Fadlu Davids ni kocha ambaye anapenda sana kusoma mpira, kusoma ile game inakwenda vipi na kucheza na kunyumbulika kulingana na mpinzani anavyokwenda. Sasa mchezaji wa namna ile kama Neo Maema anaweza akawa ni mchezaji bora zaidi, kwamba akafanikiwa kuweza kwenda sambamba na mfumo wa mechi hiyo. Ninamaanisha kwamba anaweza akakaa kati, akaenda kushoto, akaenda kulia, akacheza kama akaenda kama mshambuliaji. Ni mtu ambaye anaweza akachanganya sana, hususan katika tunasema ile safu za ulinzi wa timu pinzani. Watakuwa na wakati mgumu wa kuweza kuelewa kwamba sasa hapa tunamkaba nani na tunafanya kitu gani. Ni mchezaji mzuri kwa namna hiyo. Kwa hiyo Simba wanaweza wakawa na nafasi ya kuweza kuwa na mifumo, ataongeza namna ya kuweza timu kunyumbulika.
Kwa hiyo una simenti kabisa kwamba Simba wamepata dume. Huenda majibu ambayo walikuwa wanajiuliza kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya Simba, kwa maana kila ambacho kinaumiza Simba sana sana ni kuhusiana na dabi, kwa maana kufungwa na Yanga, watani wao wa jadi mara nyingi. Huenda sasa hivi kuwepo kwa wachezaji kama Neo Maema kutoka kwenye timu kubwa kama Mamelodi Sundowns, inawezekana sasa hivi mashabiki wa Simba sio wanyonge.
Kwa kiasi kikubwa naweza nikasema hivyo, lakini kitu kingine ndio nimeanza kwa kicheko ni kwamba mimi najua kwamba wachezaji hata wanaokwenda hapo wanafahamu kwamba Simba amepoteza mara kadhaa, kwa sababu washabiki na tuseme mashabiki wengi wa hapa na hata wachezaji walioko katika hizi timu wanafahamu ubora wa Simba, wanafahamu ubora wa Yanga, wanafahamu udhaifu wa, sio kwamba ni Simba amepoteza kwa Yanga ni dhaifu, hapana. Ni namna tu kwamba huyu mpinzani, na ndio maana unaona hata Yanga nao pia wanajitahidi kuimarisha safu. Na hawa wachezaji ninavyosema, unaona kwa mfano hawa wamemchukua Neo Maema ambaye alicheza Afrika Kusini, lakini Yanga amekwenda kumchukua Andy Boyeli alicheza Afrika Kusini, Sekhukhune.
Ndio.
Kwa hiyo tayari kuna misemo na kuna maandishi mengi na hata vyombo vya habari vya hapa vimekuwa vikizungumza sana kwamba ladha ya mpira wa Tanzania sasa inapata ile nasema inapata aina fulani ya Afrika ya Kusini inaingia pale, kwa sababu kuna watu ambao walikuwepo katika ligi ya hapa wamekuja huko nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji nao pia wanafahamu kwamba wanaenda kufanya nini na wanatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, na kila mtu anataka abaki na history. Nimefuatilia hata wachezaji walioondoka hapo Yanga au walioondoka Simba, wote katika maandiko yao wameelezea kuwepo katika hizi timu na mafanikio yao, nini maana ya hilo. Na ndio maana nasema kwamba Neo Maema amechezea Mamelodi Sundowns, ameshiriki pale na ameshakuwepo katika kunyanyua makwapa mara kadhaa. Hawezi kuja Tanzania akawa ni mtu wa nyuma ya, itakuwa ni sehemu nyingine, ni kwamba atakuwa anarudi nyuma kimafanikio au kimaisha. Kwa hiyo nina hakika kwamba ataongeza ladha na nguvu.
Kwa hiyo tukienda kumalizia sasa, tuseme kwamba kwa ubora ambao ligi yetu ilipo sasa hivi, kwa maana ligi kuu Tanzania bara ambayo sasa inakaribiana kwa ubora na Afrika Kusini. Kuna mara kadhaa pia tushai kuwapita Afrika Kusini tukiwa watano, wa Afrika Kusini wakawa wanne, wakawa wa sita, yani tunabadilishana hivi, sisi tumekuwa wanne, wao wakarudi nyuma, hivyo kuna kwa tofauti. Tunaweza kusema kwamba hata wachezaji wanaelewa hiyo kwamba wanakuja kwenye ligi ambayo ina ubora wake na wanaheshimu kwa kiasi gani wachezaji wa Afrika Kusini. Wanaiheshimu ligi ya Tanzania kama ni sehemu ambapo wanakuja kukuza viwango vyao na kufika sehemu wanajivunia kwamba tunacheza ligi bora, au wanajiona kama wameporomoka Kutoka kwenye ligi ya miundombinu mizuri na utawala wa Afrika Kusini wanakuja Tanzania ambako ni kama kuporomoka, au wenyewe wanajichukuliaje?
Chamacha. Kwa kifupi, hata wakati ule tulipokuwa tukifuatilia kuhusu mechi ya tulipokuwa uwanjani mechi ya Simba Sports Club na Stellenbosch, walikuwa wakizungumza watu wengi kwamba wanafahamu, yani unakuta kwamba mtu anacheza, yani kwa mfano siku ile Simba alikuwa anacheza na Stellenbosch, lakini kuna watu wanazungumzia kuhusu Yanga na kuna watu wanazungumzia kuhusu Azam na timu zinginezo za nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba hapa kuna mfanano na kuna wachezaji ambao wanatamani hata kuweza kufika hapo, kwa sababu pia kulikuwa kuna masuala mazima ya kuhusisha watu wa soka, kwa mfano mashabiki wana katika viwanja, lakini si mashabiki tu,
Ndio.
tunazungumzia pia hali ya amani, utulivu na jinsi watu wanavyoishi kwa ujumla. Watu wengi unaona, kwa mfano mchezaji aliyekuwa Yanga hapo kiungo ambaye alicheza hapa Afrika ya Kusini akaja hapo
Ndio.
wanaongea, tuna mabalozi wengi waliopita hapo
Kwa hiyo yote katika yote,
wengi. Kwa hiyo yani wanaona kwamba ni hatua hiyo, ni hatua, wamesonga mbele.
watu ambao wana mashaka na mchezaji Neo Maema unaweza kawaambiaje? Kwa wewe ambao umemfuatilia kabisa na umemuona hapo akicheza Mamelodi Sundowns.
Mimi katika neno langu ni kwamba hata kama mtu una mashaka, basi muombee awe na amani, furaha na awe hapati majeraha. Atafanya kile kilichomtuma yeye kuingia pale. Hakuna mtu anaweza akaacha familia yake umbali wa kilomita 4200 kutoka Johannesburg kuja Dar es Salaam ni kilomita 4200 ukafanya mambo ya ajabu. Na ndio maana hata mimi siku zote huwa nawaambia hapo nyumbani kuna watu wanacheza mpira, lakini hata katika timu yetu ya taifa, hili nimewaambia, katika timu ya taifa unapocheza au katika timu yoyote unapocheza, weka nani pale, acha nani nini tunasema historia yako hii rigas, si Kiswahili wanasema ni hatua ya kwamba watu wakukumbuke.
Legacy.
Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alisema maisha ni kitabu na kitabu kinaandikwa na mema na mazuri uliyoyafanya, lakini pia ukifanya mabaya wataandika mabaya. Kwa hiyo wenzetu uzuri wake ni kwamba katika kucheza soka au katika kupita huku na kule wanafahamu hilo, yaani wanakuzwa. Tofauti ya sisi kwetu, vipaji vingi tunavikuta tayari vimekwisha kukomaa, viko kwenye nini mnaita kwenye peak. Sasa ile sio nzuri ile,
Basi ndio.
unaona kipaji kinatengenezwa.
Ndio, ndio.
Kwa yule jamaa ataleta nini tunasema professionalism kwenye Simba, ataleta ile uhalisi wa kuwa professional. Mtu mpaka uwe professional unatakiwa ufanye nini? Kwenda mazoezini mapema, kushirikiana na wenzako, kufanya hiki. Kwa hiyo naiona Simba kama itafanya vyema zaidi, itafanya vyema na itajifunza mengi kutoka kwa Maema, naye pia atajifunza mengi kutoka kwetu. Tamaduni na kikubwa ambacho ninakiona kwa kocha anachokifanya, ukiangalia kuanzia mfumo mzima wa benchi lake la ufundi alichukua, na ndio maana makocha wengi wanatembea na watu wao. Watu wengi hata wa nyumbani huku walishindwa maisha, watoto wetu wengi, vijana wengi wanashindwa kwa sababu hakuna mahusiano. Yaani ili mcheze mpira lazima kuwe na kitu kinaitwa chemistry. Muunganiko, mjuane, huyu afahamu hiki, yule afahamu kile, ndio vile. Lakini sasa mkiwa ndugu, mambo yanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba Simba wanapata watu ambao wanakuja pamoja na hakika hawawezi kumwangusha ndugu yao. Sasa hili litakuwa ni moja kati ya kitu kingine cha ziada katika ubinadamu, kwamba wao wamekuja kwa bwana Fadlu Davids ili kumuongezea thamani na si kumshushia heshima yake.
Kwa
Hilo ndo hasa pia nalo linasimama.
ikawezekana hata Fadlu Davids na akawabeba sana wachezaji kutoka Afrika Kusini, hata kama hawataonyesha viwango vizuri, lakini bado atahitaji kuwaweka kwenye level ya juu kwa kulinda heshima yao.
Hawezi kufanya hivyo. Fadlu Davids ni kocha ambaye ana uzoefu na ni mjuzi na amepita kwenye wabobezi wengi sana. Amepita kwenye Middendorp, kwa kina The Souls, kwa kina, hawezi kufanya hicho kitu kamwe. Hawezi kumbeba ndugu yake tu kwa sababu ni South Africa. Hilo ni wazo ambalo halipo wala ni kitu ambacho hakiwezekani.